Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, mmoja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC nchini Tanzania ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa kuwakabili Mbeya City, miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri kutokea nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kuelekea katika mchezo huu, tunaona mpaka sasa ndani ya msimu huu timu hizi ziliweza kukutana katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC na klabu ya soka ya Mbeya City iliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Nonga Pononga, ambapo kwa upande mwingine goli hilo liliweza kupeleka kilio ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kupitia kwa Ahmed Ali, meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba, anasema kwamba timu kubwa huwaga haifungwi mara mbili. Hayo ni maneno yake, kwa maana kwamba wanakwenda kulipa kisasi mbele ya Mbeya City. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba na unakubaliana na msemo wa Ahmed Ali kwamba timu kubwa haiwezi kufungwa mara mbili, basi like video kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya Mbeya City kuelekea katika mchezo huu? Katika msimamo wa ligi kuu ya NBC tunaona kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Simba kipo katika nafasi yake ya pili kikiwa kimecheza michezo 25. Simba ameshinda michezo 14, amedraw michezo 9 na kupoteza michezo miwili tu. Miongoni mwa mchezo ambao Simba hiyo miwili alipoteza ni dhidi ya Mbeya City. Simba ana pointi 51 zinazowafanya kukaa nafasi ya pili, lakini wanakwenda kukumbana na Mbeya City ambayo inakamata nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Katika michezo 26 ambayo Mbeya City amecheza, basi ameshinda michezo 7, amedraw michezo 11 na kupoteza michezo 8. Mbeya City ana alama 32 zinazomfanya kukamata nafasi ya 10. Hakika mchezo huu utakuwa ni wa kuvutia sana, kwa sababu ukiangalia Mbeya City nao wamekalia kutikavu kwenye ule msimamo, kwa sababu ukiangalia iwapo atakwenda kupoteza basi huenda lolote likatokea katika msimamo huu, kwa sababu ukiangalia anayeburuza mkia pamoja na Mbeya City hawajapishana sana. Kwa hiyo mchezo huu utakuwa ni wa kuvutia sana kwa Mbeya City wakijaribu kujitoa mkiani, huku Simba wakitaka kulipiza kisasi mbele ya Mbeya City. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kwa mara ya kwanza kocha mpya wa kikosi cha Simba ambaye amekaimu nafasi ya ukocha mkuu, hapa tukienda kumwongelea Suleimani Matola, ameweza kutangaza first 11 ama kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Mbeya City. Kama kawaida, basi golini atakwenda kudaka Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo golikipa huyu ataendelea kusalia langoni, na kama kawaida Matola anakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia pale anapoachiwa timu. Toka kwa upande mwingine, mabeki wanne wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Israeli Patrick Mwenda. Israeli Patrick Mwenda atakwenda kuanza namba 2, ni mara baada ya Shomari Salum Kapombe kuumia. Kwa hiyo Israeli Mwenda atakwenda kuanza nambari 2, na nambari 3 atakwenda kuanza Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala atakwenda kuanza namba 3. Namba 4 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kuanza Joash Achieng Onyango, huku nambari 5 wa Simba Sports Club atakwenda kuanza mchezaji Henock Inonga Bakavarani. Lakini viungo wa juu wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté, huku nambari 8 wake atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yassin Selemba. Hao ndio viungo wa Simba kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City. Lakini viungo watatu wa juu washambuliaji, basi nambari 7 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Pape Ousmane Sakho, huku nambari 10 atakwenda kusimama Rally Bwalya na nambari 11 ni Dennis Kibu. Lakini kwa upande wa striker, mshambuliaji wa Simba dhidi ya Mbeya City ni Meddie Kagere Terminator. Kwa mara ya kwanza Media anarejea katika kikosi cha kwanza cha Simba mara baada ya kuanzia nje kwa muda mrefu. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Suleiman Matola dhidi ya Mbeya City. Nenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki. Je, klabu ya soka ya Simba itafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.